Sahihi. Yanga siku zote kama unavyojua, Yanga mfumo wake siku zote unaanzia nyuma. First 11 yote ya Yanga ya fullback zote mwenyewe umeona hazipo. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha ya mpira ndio iko hivyo, ipo siku utapoteza, utashinda. Mwenyewe unaona hata Ulaya, Manchester City hakuna sehemu ogopa duniani, lakini sasa hivi anafungwa. Kwa maisha ya mpira yako hivyo, ukiona kwa jirani kuna msiba, ipo siku na kwako kutakuwepo. Ndio maisha ya mpira yako hivyo.
Ndugu yangu, umeumia sana.
Sana. Unajua nikwambie kitu? Yaani kwamba mimi najua wewe utakufa au mimi unajua mimi nitakufa, lakini siku ya kufa wewe mimi hujui. Kwa hiyo siku nikifa lazima utahuzunika, lakini aliyakuwa wewe ulikuwa unajua mimi nitakufa, lakini siku nikifa utahuzunika. Nilikuwa najua Yanga itafungwa siku goli 3, goli hata 4 najua, lakini siku ya kufungwa lazima nihuzunike. Siku ya leo imeniuma sana. Nilijua Yanga atakuja kufungwa, na ndio kitu ambacho nimeweka moyoni mwangu kinachonifanya nisizimie, kwa sababu najua kwamba hii timu yetu kuna siku itafungwa, na itafungwa na timu ndogo tu. Na hii ndio ligi ya 5 ama ya 6 kwa ubora Afrika, ndio hivi, kwa sababu unapokuja kucheza mpira yani uji na matokeo, kwamba kwa sababu unaishindana naye kesho anaweza akakufunga. Hii ndio maana ya ligi bora. Na hivi sasa tumefungwa, huwezi kusikia tena kwamba Yanga anaidhamini GSM, Yanga anaidhamini sijui nani, GSM anaidhamini timu 8, huwezi kusikia tena. Tukishinda sisi watu wanasema Yanga sijui na timu 8 inadhamini sijui GSM na timu 8. Kufifisha tu uwekezaji, kwamba uwekezaji usiwe mkubwa na watu wasipate hela. Na ndio maana timu unapoiwekeza inakuwa ni timu kubwa kwa sababu ina hela na inacheza nayo kwa kukazia kwa sababu ina hela. Na timu kama hujaiwekeza basi inakuwa dhaifu. Sasa hivi huo msemo utakuwa usikiki. Na mara nyingine watu wanasema kwamba angalia sijui GSM, sijui kuna sindano Yanga anatumia sindano sijui nini. Hayo mambo mengi katika media. Aliyakuwa GSM anadhamini timu zaidi ya 5 katika ligi yetu hii. Je, hizo GSM anatumia Yanga tu peke yake? Hapana. Aliyakuwa kwamba anatumia timu nyingi zinatumia GSM. Na ndio maana unakuta mambo mengine mengine, lakini tunapakaziwa sisi. Sisi Yanga tunacheza ugenini tangu ligi zianze, kwa sababu sio uwanja wetu. Huu ni uwanja tu tumekodisha. Hata tunapokodisha tukabidhi funguo zote kwamba hizi za funguo za chumba hichi, funguo za chumba hichi, sehemu hii.
Kodisha kwa masaa.
Mnakodishwa kwa masaa na mnapewa masharti mengi sana. Aliyakuwa sisi tunaomba uongozi wa Yanga utujengee uwanja hata kuingia watu 7,000 tu. Kwa sababu tulioingia watu leo hapa tufike hata watu 4,000 hatufiki.
Hata complex kama hii tu.
Tu hata kama hivi uwanja sikwambie mtu hizo kusema tu bilioni 100 ngapi ni maneno tu. Mi uwanja hata ukinipa bilioni 2 na kujengea uwanja.
Umesema uwanja. Timu ikiwa na uwanja ni confidence gani ambayo wanaipata wakiwa wanacheza kwenye pitch yao?
Nakupa mfano mdogo. Mimi naye tunagombania mwanamke mmoja. Kama tunagombania mwanamke mmoja, wewe mwanamke huyo huyo tunagombana mimi na wewe, unamleta chumbani kwangu mimi, unaomba chumba. Unanipa hela, naomba chumba chako nije na mwanamke wangu. Hali ya kuwa mimi mwanamke wangu huyo namtaka sana, wewe sikupendi. Hebu angalia katika kile chumba mimi nitafanya ubaya gani kuhusu wewe, ili mradi yule mwanamke mimi nibaki naye mimi. Chukulia mfano mdogo tu.
Kurungo shaelewa.
Kama wakulungu washaelewa, sisi uwanja sio wetu, uwanja tuna kodi. Alafu mwanamke mmoja tunamgombania watu wote.
Pia ilisikika mashabiki wanasema kwamba huu uwanja umesha, yani kama kuna vitu fulani vishafanyika, kwamba alikuwa anaambia rais wa Yanga kwamba wabadilishe uwanja. Kwa wewe ni rahisi kubadilisha uwanja kwa msimu huu?
Ni rahisi vile vile kubadilisha uwanja. Tuna uwanja wa KMC pia ule pale ni wa halmashauri ya manispaa Kinondoni. Na Yanga na KMC sio mbali. Yanga na Chamazi ni mbali. Kwani tusiende KMC? Labda tunaweza kusema kwamba tuna uwezo wa kuchagua chaguo huo na tukafanya uwanja wetu wa nyumbani na tukapata heshima wakatupa KMC kuliko tunavyopata heshima ndogo sasa hivi hapa Azam Chamazi. Maana wanafanya mambo mengi, wanarekodi wao sasa hivi, wanarusha kwenye mitandao, wanasema tumefanya sisi. Wanawanga wao tunaambiwa sisi. Tunafanya kila kitu tunaambiwa sisi. Kwa hiyo sisi kufungwa inategemea kwamba performance yetu iko chini na vile vile sehemu tuliokuja ni ya kukodi, sio ya kwetu, lazima tushuke kiwango.
Na ukiangalia Yanga kiachana ilivyofungwa na ilivyoshinda na Black Star, ikashinda na Prison ambayo pia walipewa kadi nyekundu, mkashinda magoli mawili kipindi cha kwanza, cha pili amkufunga magoli. Kuna baadhi ya mechi mlikuwa mnafunga goli moja moja na mechi zingine mlikuwa mnashinda, lakini ndio hivyo performance kama ilikuwa chini. Unafikiri labda Yanga msimu huu tunaiona katika engo ipi?
Engo inaonekana Yanga ni ukuta. Angalia namba 2 yao Jeshi umuoni, angalia namba 3 Boka umuoni, angalia Baka umuoni, mwangalie Jobu umuoni.
Huo ni ukuta wa chuma ambao ulikuwepo hapo. Yanga wanasema kwamba ana timu pana sana. Lakini pana inatakiwa atoke mtu mmoja aingie mtu mmoja. Sio watoke watu wote ubadilishe. Unakuwa ukuta ule unakupa huna thamani sana. Ukuta wa chuma unabaki kuwa ni ukuta wa udongo tu. Hebu angalia. Hebu iangalie Yanga leo. Kaanzishwa Azizi Andambwile ili kuja kushika nafasi ya Job. Lakini Azizi Andambwile hata dakika 10 hajamaliza ameumia. Anaingizwa Sure Boy. Hebu angalia hapo. Yanga kwa staili hii timu itayumba sana. Alafu wachezaji wanakuja kama na maelekezo kuwaumiza mabeki wetu kwa makusudi tu. Alafu hawapewi kadi nyekundu, sioni kadi nyekundu mchezaji akimchezea mchezaji wa Yanga, sioni.
Usilie, usilie.
Mimi silii, ila tu kwamba hii inaniuma sana. Na kwamba sisi pia ni binadamu. Ila sisi naomba tu uongozi wetu kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja wetu. Kwa sababu tunapofungwa sisi timu ya taifa imefungwa. Na tunapofungwa sisi.